Haba na Haba, taifa linazungumza.
Adhima ya serikali kuhamia Dodoma imekuja na tamu sambamba na chungu. Wapo ambao wameziona fursa,
Kwa kweli kwa serikali kuhamia hapa Dodoma ni fursa kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa kilimo chetu hapa pia itatusaidia, sababu mazao tutakayovuna hapa tutakuwa tunayauza bei kidogo juu.
lakini wengine vilio vya kupokwa ardhi vimejaa midomoni mwao.
Mimi kwamba nilikuwa na eneo langu nikaliacha kwa muda, mtu akavamia eneo langu na kuvunja mipaka, akaingia pale akajenga kabisa.
Imekuathiri kwa namna gani katika maisha yako?
Kwa kweli imeniathiri kwa sababu tayari mimi kama mimi na familia yangu najua niliweka sehemu ya ajira kwamba watoto wangu watakuja kuishi, lakini nanyang'anywa mali yangu, najisikia vibaya moyoni mwangu pia na inaniathiri kiakili.
Ni katika makao makuu ya polisi hapa Dodoma. Nakutana na Inspekta Ramadhani Abduli Mwambee. Ananiambia kesi za migogoro ya ardhi zimekuwa zikiripotiwa kila uchao katika ofisi yake.
Utapeli umetokana na ujio wa serikali kuwa makao makuu ya mji Dodoma. Na watu sasa hivi kama unavyojua ardhi ni mali na watu wanatafuta ardhi ili waweze kufanya biashara zao. Basi unakuta mtu umeuziwa ardhi isiyokuwa ya kwako.
Bi Angelina Mdeme ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Anasema kwa sasa serikali imejipanga kudhibiti aina yoyote ya utapeli hasa katika ardhi.
Ndio sababu panapo mafanikio pia changamoto zinakuwepo, kwa sababu sasa idadi ya watu inaongezeka na uhalifu unaongezeka, na sisi sasa kwa sababu ya kulitambua hili tumejipanga. Utapeli kweli upo wa viwanja. Ardhi ya Dodoma sasa hivi imekuwa ni tamu. Kila mtu sasa hivi anataka hata kama ni mtu binafsi anataka kukuuzia eneo lako, kajiridhishe kweli hiki kiwanja ni cha kwake ili usitapeliwe.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.